Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Tumekuwa na darasa ambalo tunaliangalia kwa kadri inavyowezekana kidogo kidogo, kadri neema ya Mungu inavyokuwa juu yetu, ya kitabu cha Ufunuo. Na tunawakaribisha watu wote ambao wanayafuata mafundisho haya kwa njia ya televisheni yetu, kwa njia ya YouTube, na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya komenti zao za baraka na jinsi ambavyo wanabarikiwa na darasa hili, kwa sababu wanasikia mambo mengi ambayo hawajawahi kuyasikia kabisa. Ni Mungu anatupa msaada huo, na tunaendelea kufanya uchambuzi wa kitabu hiki cha Ufunuo. Sasa leo, kwa sababu tulikuwa tumefika ile sura ya pili mstari wa kwanza, lakini kwa neema ya Mungu sitaendelea mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano katika Ufunuo sura ya pili. Ndio tulipokuwa tumefikia pale, na leo itakuwa ni sehemu yetu ya sita ya kukichambua kitabu cha Ufunuo. Sasa nilikuwa nataka leo, kwa jinsi ninavyoona nitachelewa sana kwenye makanisa, na kwa neema nilopata na Mungu nimeona ni vizuri nimalize kwanza topic ya muhimu, alafu nitarudi, nafikiri itakuwa Ijumaa labda au Jumapili, katika sura yetu ya pili. Tunajua kwamba kwenye ule mgawanyo wa kitabu cha Ufunuo, ile sura ya kwanza inaongelea yale uliyoyaona, alafu sura ya pili mpaka ya tatu inaongelea yaliyopo, ambao ni makanisa saba. Niliwaambia kwenye ufafanuzi ni kwamba sura ya 4 mpaka sura ya 22 ya kitabu cha Ufunuo ni yale yatakayokuwako. Lakini kuna kipande nilisema sura ya 4 na sura ya 5 kanisa litakuwa limenyakuliwa. Sura ya 4 na sura ya 5 kanisa litakuwa hewani, pamoja na kwamba liko upande wa yale yatakayokuwako. Kwa hiyo somo langu leo, kwa sababu kumekuwa na maelezo mengi juu ya kipande hicho cha sura ya 4 na ya 5, Na ndio maana nimeona badala ya kufanya mahubiri ambayo yatatufanya tuviache vitu vingi vya msingi kuvifahamu, bora tufanye darasa juu ya somo hili. Na somo letu sasa leo linaitwa unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa. Na mimi nataka kwa neema ya Mungu iliyoko juu yetu leo na kuendelea, nikupe ufafanuzi sahihi, taarifa sahihi za unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo tuseme wote, unyakuo wa kanisa. Vizuri sana. Natumai umewahi kusikia kitu kama hicho, sio? Haujakisikia in details, kwa undani. Umekuwa ukikisikia tu juu juu, mara huyu kasema hivi, mara huyu kasema hivi, mara huyu kasema hivi. Naona sasa ni muhimu tuchukue muda tufanye uchambuzi wa kina juu ya somo hilo. Jamani, haleluya. Moja ya jambo tunalolifahamu sisi sote ni kwamba kanisa aminifu kwa Bwana limeahidiwa kutolewa kwenye saa ya kujaribiwa itakayoupata ulimwengu wote. Nitarudia hiyo sentence muhimu. Moja kati ya jambo muhimu tunalojifunza, kanisa aminifu kwa Bwana limeahidiwa kutolewa kwenye saa ya kujaribiwa itakayoupata ulimwengu wote. Kuna saa ya kujaribiwa itakayoupata ulimwengu wote. Rudia sentensi nzima. Asante. Kanisa aminifu kwa Bwana limeahidiwa kutolewa kwenye saa ya kujaribiwa itakayoupata ulimwengu wote. Kanisa aminifu limeahidiwa kutolewa kwenye saa ya kujaribiwa itakayo upata ulimwengu wote. Kuna saa ya kujaribiwa itakayo upata ulimwengu wote. Saa gani? Toeni sauti. Siwasikii. Hiyo saa ya kujaribiwa itakuwaje? Naam. Tuseme sentensi kwa ukamilifu. Saa ya kujaribiwa itaupata ulimwengu wote. Vizuri sana. Neno la ufunguo hapa, neno la ufunguo hapa ni kutoka. Neno la ufunguo hapa ni kutoka. Kutoka unaiandikia kwenye mabano kutoka. Tuseme wote kutoka. Hilo ndio neno la ufunguo. Namna pekee ya kuepuka kipindi cha dhiki kuu ni kutoka duniani. Namna pekee ya kuepuka kipindi cha dhiki kuu ni kutoka duniani. Ninatumai kwamba maneno haya sasa au misamiati hii sio migeni kwetu leo. Dhiki kuu. Tuseme wote dhiki kuu. Tuseme wote unyakuo wa kanisa. Hii misamiati miwili natumai hii sio migeni kwetu sisi. Amen. Nataka nifanye shule hasa ambayo hujawahi kuisikia, labda ikiwezekana mahali popote kabisa duniani. Kwa sababu bila kufanya hiyo shule, bila kupata huo uelewa, kuna uwezekano mkubwa wa kushindwa kujiandaa. Jamani, haleluya. Kutakuwa na swali. Nataka nianze labda na swali. Ni lini kanisa litanyakuliwa? Nataka nianze hilo swali. Ni lini kanisa litanyakuliwa? Tumekuwa tukisikia miaka nenda rudi kwamba kanisa siku moja litanyakuliwa. Swali la msingi, ni lini kanisa litanyakuliwa? Uliza swali hilo pamoja nami. Ni lini kanisa litanyakuliwa? Tena wewe unajua ni lini? Wangapi mnajua ni lini? Hamnajua? Wangapi mnajua unyakuo wa kanisa upo? Nione mikono. Asante. Wangapi mnajua dhiki kuu ipo? Wote, asante sana. Wangapi mnajua ni lini kanisa litanyakuliwa? Hamna ajuaye, si ndio? Swala la wakati kanisa litakaponyakuliwa limekuwa ni swala la mjadala mkali sana.
Swala la wakati kanisa litakaponyakuliwa limekuwa ni swala la mjadala mkali sana. Kumekuwa na mjadala mkali sana. Na kama nilivyosema, ni muhimu tufanye uchambuzi wa kina juu ya swala hili lenye mjadala mkali sana. Kuna misimamo mitatu mikuu juu ya hili. Iko misimamo mitatu mikuu juu ya hili. Hili nini? Lini kanisa litanyakuliwa? Iko misimamo mitatu mikuu. Msimamo wa kwanza. Msimamo wa kwanza wanasema kanisa litanyakuliwa katikati ya kipindi cha dhiki kuu. Yaani katikati ya kipindi cha dhiki kuu kanisa litanyakuliwa. Huo ni msimamo wa kwanza. Msimamo wa pili wanasema kanisa litanyakuliwa baada ya dhiki kuu. Baada ya dhiki kuu. Na msimamo wa tatu na wa mwisho, wao wanasema kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Mmeiona hiyo misimamo? Msimamo wa kwanza, tuseme wote, kanisa litanyakuliwa katikati ya dhiki kuu. Msimamo wa pili, kanisa litanyakuliwa baada ya dhiki kuu. Msimamo wa tatu, kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Misimamo mitatu au makundi matatu. Katika makundi haya matatu, makundi makuu ni mawili. Katika haya makundi matatu, makundi makuu ni mawili. Kundi la kwanza ni wale waaminio kwamba kanisa litanyakuliwa katikati ya kipindi cha dhiki kuu. Hawa sio wengi. Hawa sio wengi. Wanaoamini kanisa litanyakuliwa katikati ya kipindi cha dhiki kuu, hawa sio wengi. Na tatizo lao hawa jamaa ni dogo tu. Wao hutafsiri kwamba yule mtoto mwanaume anayeonekana kunyakuliwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu kwenye sura ya 12 ya Ufunuo ni kanisa. Nitarudia sentensi ndefu. Wao hutafsiri kwamba yule mtoto mwanamume au mwanaume anayeonekana kunyakuliwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu kwenye sura ya 12 ya Ufunuo ni kanisa. Wale wanaoamini kanisa litanyakuliwa katikati ya kipindi cha dhiki kuu, shida yao ndiyo hiyo. Imetokana kwenye kutafsiri Ufunuo sura ile ya 12. Yule mtoto mwanamume aliyenyakuliwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, wao wanasema huyo ni kanisa. Lakini kama tutakavyoona baadaye kidogo, huyo mtoto aliyenyakuliwa hapa kwenye Ufunuo sura ya 12, huyo ni Yesu na wala sio kanisa. Umesikia tofauti nimekupa? Huyo mtoto aliyenyakuliwa ni Yesu Kristo, sio kanisa. Wakiamini ni kanisa ndio wanapotoka, kama wanavyoamini kwamba kanisa litanyakuliwa katikati ya dhiki kuu. Kwa nini? Hawajamuelewa yule mtoto wa Ufunuo sura ya 12. Yule mtoto mwanamume yule ni Yesu Kristo na wala sio nani? Kanisa. Ijapokuwa inaweza kusema kuwa kuna shule tatu za mawazo kuhusu kile kijulikanacho kama kanisa kupita au kutokupita kwenye dhiki kuu. Nitarudia sentensi hizo. Ijapokuwa inaweza kusemwa kuwa kuna shule tatu za mawazo, shule tatu za mawazo ama aina tatu za mawazo kuhusu kile kijulikanacho kama kanisa kupita au kutokupita kwenye dhiki kuu. Kanisa kupita au kutokupita kwenye dhiki kuu. Natumai mmewahi kusikia watu wengine wanasema kanisa lazima litapita kwenye dhiki kuu. Wako wengine wanasema hapana, Kanisa haliwezi kupita kwenye dhiki kuu. Mmekusikia mawazo kama hayo? Lazima tuwachambue nani anasema ukweli. Jamani, haleluya. Na nitawaambia wale wanaosema kanisa lazima lipite kwenye dhiki kuu, nitawaambia wao kwa nini wanasema wanavyosema. Alafu nitakuja niwaambieni wale wanaosema kanisa haliwezi kupita kwenye dhiki kuu, na wao nitawaambieni kwa nini wao wanasema hivyo wanavyosema. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kwa msingi huo ni kama tuna makundi mawili tu makubwa. Wale wanaoamini kuwa kanisa litapita kwenye dhiki kuu na wale wengine wanaoamini kuwa kanisa halitapita kwenye dhiki kuu. Jamani, haleluya. Nataka niwaulize, katika haya makundi mawili, wewe uko wapi? Uko la kwanza au la pili? Unaamini kanisa litapita kwenye dhiki kuu ama unaamini kanisa halitapita kwenye dhiki kuu? Sisikii. Halitapita. Wangapi mnasema halitapita? Nione mikono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kanisa halitapita kwenye dhiki kuu. Asante. Wangapi mnasema kanisa litapita kwenye dhiki kuu? Mikono juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wangapi mko neutral? 1. Hapa ndipo tunaona umuhimu wa kufanya uchambuzi yakinifu wa maneno ya Mungu ili watu wajue. Jamani, haleluya. Nataka nianze na wale wanaoamini kuwa kanisa litapita kwenye dhiki kuu. Watu hawa wanaoamini kanisa litapita kwenye dhiki kuu wana sababu zao tatu zifuatazo. Sababu ngapi? Tatu zifuatazo. Ndio maana ni muhimu kufanya uchambuzi, uwe unajua kumbe sababu ziko hapa za hawa wanaoamini kanisa lazima lipite kwenye dhiki kuu. Alafu tuangalia na sisi wengine tunaoamini kanisa halitapita kwenye dhiki kuu. Sasa mzisikilize sababu za wale wanaoamini kanisa lazima lipite wapi? Kwenye dhiki kuu. Na mimi baadaye nitafanya uchambuzi wa kina wa hizo sababu, kukupa uelewa wa kutosha, uwe unajua kwamba kanisa haliwezi kupita dhiki kuu. Jamani, haleluya. Sababu yao ya kwanza, wana sababu zinatakiwa umakini kuzifafanua hizi. Ya kwanza, watakatifu wametajwa kwenye Biblia kuwa watakuwepo kwenye dhiki kuu. Umesikia sentence? Watakatifu wametajwa kwenye Biblia kuwa watakuwepo kwenye dhiki kuu. Ushahidi Unaotolewa ni kwamba maandiko yanawaonesha watakatifu wakiteswa kwenye kipindi hicho. Mmenisikia sijui? Ushahidi unaotolewa ni kwamba maandiko yanaonesha watakatifu wakiteswa kwenye kipindi hicho. Maandiko nataka niwape yote wanaoyatumia. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 17. Ufunuo sura ya 15 mstari wa 2 hadi wa 4. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4. Na Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Nitarudia. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi 17. Ufunuo sura ya 15 mstari wa 2 hadi wa 4. Ufunuo 20 mstari wa 4. Mathayo 24 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Jamani, amina. Kwa faida tu nataka nisome andiko moja. Mathayo 24 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio watu gani? Wateule. Wanasema, unaona hapa maandiko, kanisa lazima litapita kwenye dhiki kuu, kwa sababu hao watakatifu ambao wanapata mwongozo hawa wametoka wapi kama sio kanisa? Unaona hoja hiyo? Hoja yao ya kwanza mmeipata? Hoja ya pili, Mungu amelitia moyo kanisa kuona kuwa kushiriki mateso ya Kristo kunatupa sababu ya kushiriki na ule utukufu wa Kristo ujao.
Narudia sentensi hizi. Mungu amelitia moyo kanisa kuona kuwa kushiriki mateso ya Kristo kunatupa sababu ya kushiriki na ule utukufu wa Kristo ujao. Umeona sababu yao hiyo, very strong, eh? Kwamba kama Mungu ametutia moyo kushiriki mateso ya Yesu Kristo, inatupa sababu ya kushiriki utukufu ujao. Kwa hiyo lazima kanisa lipite kwenye mateso ili lishiriki utukufu ujao. Na wana andiko zuri tu. Warumi sura ya 8 mstari wa 17. Warumi 8 mstari wa 17 hadi 18. Nafikiri ni muhimu tupite kwenye hizi sababu za watu hawa. Warumi sura ya 8 mstari wa 17 hadi 18. Maandiko yanasema hivi, Warumi 8:17. Mmefika? Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Umeona maandiko hayo? 18. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Umeona andiko hilo? Mmeliona jamani? Kwa kuwa dhiki kuu ni mateso. Kwa kuwa dhiki kuu ni mateso. Wafuasi wa dhana hii huamini kuwa mateso yanayonenwa hapa kwenye kitabu cha Warumi yanajumuisha wakati huo, na hivyo kupita kwenye kipindi hicho nako ni kujitengenezea utukufu ujao. Mmenipata eh? Hiyo ni sababu yao ya pili, kwamba lazima kanisa lipite kwenye dhiki kuu, kwa sababu likipita kwenye dhiki kuu kama maandiko yanavyosema katika Warumi 8 mstari wa 17 hadi 18, tunajitengenezea utukufu ujao. Hizi hoja ni hoja muhimu, zinapaswa kupata majawabu sahihi. Hoja yao ya tatu, kanisa limetajwa mara nyingi kama washindi. Kanisa limetajwa mara nyingi kama washindi, na hivyo hakuna sababu ya kudhani kuwa Mungu atawaepusha na dhiki, kwa kuwa anaamini kuwa watashinda kama Yesu alivyoshinda. Umeelewa? Yaani kama kanisa ni washindi na linatajwa mara nyingi kwa ushindi, basi kanisa litashinda dhiki kuu kama Yesu alivyoshinda. Na maandiko anayoyatumia Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21.
Na Ufunuo 21 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21. Nitasoma kwa jina la Bwana. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 21. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Umeona maneno hayo? Ufunuo 21:7. Ndio maana nasema kanisa litapita katika dhiki kuu tu na litashinda. Ufunuo 21:7, maandiko yanasema yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu kwake, naye atakuwa mwanangu. Umeona maneno hayo? Umeona mawazo hayo? Mnasemaje? Mawazo kama haya hayatusukumi, lazima tuwe na ufafanuzi wa kina. Nawauliza, yanatusukuma hayatusukumi? Yanatusukuma. Lazima tuwe na ufafanuzi wa kina dhidi ya mawazo haya. Jamani, haleluya. Wale tunaoamini kanisa halitapita kwenye dhiki kuu, hukiona kipindi hicho kama adhabu isiyowahusu waliompokea Yesu kabla ya kudhihirishwa kwa mpinga Kristo. Tarudia. Waaminio tunaoamini kanisa halitapita kwenye dhiki kuu, hukiona hicho kipindi kama adhabu isiyowahusu waliompokea Yesu kabla ya kudhihirishwa kwa mpinga Kristo. Jamani, haleluya. Tutatoa ufafanuzi, lakini kwa mtu yeyote anayetufuatilia kwa faida yake, lazima niseme sentensi ifuatayo: kanisa la Yesu Kristo halitapita kwenye dhiki kuu. Kwa nini watakatifu wanatajwa watakuwepo kwenye kipindi cha dhiki kuu? Hapo ndio muhimu kuifuata series ya darasa hili. Jamani, haleluya. Na unajua hawa wanaoamini kanisa haitapita katika dhiki kuu wako na wenyewe aina mbili. Hawa nao wamegawanyika katika mafungu mawili. Wapo wanaoamini kuwa kanisa litanyakuliwa mara kabla ya kuanza kipindi cha dhiki kuu. Hiyo aina ya kwanza na yenyewe. Wapo wanaoamini kuwa litanyakuliwa kabla ya kuanza kile kipindi cha pili cha dhiki kuu. Sijui kama hicho Kiswahili mnakielewa. Mnajua kwenye kipindi cha dhiki kuu Kuna miaka 7. Sijui kama mnajua hicho kitu. Jamani, haleluya. Kuna miaka 3.5 ya kwanza. Hicho kinaitwa kipindi cha kwanza, ndio nataka niwafafanulie sasa. Alafu kuna miaka 3.5 ya pili. Ndio umesikia hiyo sentensi? Usika kama umenipata hapo? Hiyo sentensi wanaosema kanisa litanyakuliwa. Tuko pamoja? Kipindi cha dhiki kuu, kile kipindi cha pili. Kwa nini wanasema cha pili? Ndio nimekukatia pale. Jamani, haleluya. Hawa wanaamini kuwa kanisa litanyakuliwa kabla ya kuanza kile kipindi cha pili cha dhiki. Kwa hiyo nimebidi nifafanue kipindi cha pili cha dhiki ni kipi? Nimewaeleza eh? Kuna cha kwanza ambacho kinakuwa miaka 3 na nini? Na nusu, miaka 3 na miezi 6. Alafu kuna cha pili miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo wanaongelea kile cha pili. Hatujaacha mtu hapo eh? Yaani kabla ya ile miaka 3.5 ya mwisho ya kipindi hicho, wanasema hapo ndo kanisa litanyakuliwa. Kwa hiyo wanamaanisha wale watakatifu tumewasoma kwenye hoja ile ya kwanza, ndio maana wanatajwa kwa sababu watakuwepo kwenye dhiki kuu. Umeelewa sijui? Hoja ya msingi ni hii, nitakuwa nanyoosha sentence. Kanisa litanyakuliwa mara kabla ya kuanza kipindi cha dhiki kuu. Kabla ya kuanza kipindi cha dhiki kuu, kanisa litanyakuliwa. Hiyo ndio sentensi sawa. Hawa wameshindwa kufafanua kwa nini wale watakatifu wanatajwa kwenye dhiki kuu, wameshindwa kufafanua. Sasa subiri, nitakupa shule muhimu, utaelewa hata kwa nini watakatifu hawa tunaowasoma wanatajwa kwenye dhiki kuu, walipatikanaje. Nitakupa shule. Tuko pamoja mpaka hapo? Kabla sijaenda mbali, kwa sababu tayari hapa tumeshahusu madude mawili. Kwanza tunaongelea unyakuo, lakini pili, kama umefuata, tunaongelea dhiki kuu. Simeona hayo mambo eh? Sasa ni vizuri kwanza nifafanue dhiki kuu ni nini, kwa sababu kabla ya kuziangalia hizi shule mbili za mawazo, ni vyema tupate kwanza msingi wa hoja yenyewe. Kufanya hivyo, yatupasa kuelewa ama yatupasa kupata uelewa wa kutosha kuhusu dhiki kuu. Kwa nini? Kwa sababu hii ni sentensi very important. Kwa nini? Kwa sababu namna mtu anavyokielewa kipindi hiki Huamua pia uelewa wake kuhusu kanisa kupitia ama kuto kupitia dhiki kuu ama kupitia mateso yake. Kwa hiyo kumbe uelewa wa kipindi cha dhiki kuu ndio utakaomsaidia mtu kuelewa kuhusu kanisa kama litapitia mateso ya dhiki kuu ama halitapitia. Inategemea uelewa wake kuhusu nini jamani? Dhiki kuu. Ngoja nifafanue. Dhiki kuu ni nini? Dhiki kuu ni kipindi maalum cha kinabii kilichotabiriwa na maandiko matakatifu. Kama naenda haraka mtasema nitarudia. Dhiki kuu ni kipindi maalum cha kinabii kilichotabiriwa na maandiko matakatifu ambapo ulimwengu utapata dhiki kubwa ambayo haijapata kutokea tangu mwanzo wa historia ya dunia mpaka wakati huo. Hapo naweka koma. Dhiki kuu ni nini? Dhiki kuu ni kipindi maalum cha kinabii kilichotabiriwa na maandiko matakatifu ambapo ulimwengu utapata dhiki kubwa ambayo haijapata kutokea tangu mwanzo wa historia ya dunia mpaka wakati huo. Unaweka koma mpaka hapo. Kuna mtu tumemwacha, na ndiyo maana inaitwa dhiki kuu. Yaani hiyo sentensi inaendelea, nimesema unaweka koma, na ndiyo maana inaitwa dhiki kuu. Tuseme wote dhiki kuu. Tena kwa nguvu kanisa. Sentensi yangu inaendelea. Wakati huo umenenwa kuwa dunia itakuwa na serikali moja ya shirikisho la mataifa 10 mashuhuri ya dunia chini ya mtawala mmoja. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7. Ufunuo 13:7, maandiko yanasema hivi: tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Mmeona maandiko hayo ndugu zangu? Nirudie wapi? Wakati huo umenenwa kuwa dunia Itakuwa na serikali moja ya shirikisho la mataifa 10 mashuhuri ya dunia chini ya mtawala mmoja. Yatakuwepo mataifa 10. Nafikiri kipindi kijacho nitakuja kuwaorodheshea hayo mataifa 10 ni yapi. Amen. Nitakusomea ili andiko, nitakutajia nayo mataifa mangapi? 10. Kwa sababu kuna mmoja kama anasumbua sumbua hivi, lakini nitakuja kuwatajieni Ijumaa kwamba ni nani na nani hao. Hayo mataifa 10 ni nani na nani, wanajulikana. Nitakuja kukutajia wa kwanza hadi wangapi wa mwisho, ambao watakuwa kwenye shirikisho chini ya mtawala wao. Huyo mtawala huyo maarufu kama maandiko yanavyosema ni mpinga Kristo, Antichrist, aliye kinyume na Kristo, au jina lingine anaitwa mnyama, the beast, Antichrist, the beast, mnyama. Ametabiriwa kuwa atakuwa jitu katili, ovu na lenye makufuru makuu kwa Mungu wa mbinguni. Yaani huyo mpinga Kristo ama huyo mnyama ametabiriwa kuwa atakuwa ni jitu katili, ovu na lenye makufuru makuu kwa Mungu wa mbinguni. Atawatesa watakatifu na kuwaua kwa kiwango cha kustaajabisha. Atadai na kulazimisha wakazi wote wa dunia wamuabudu na kupokea chapa ya jina lake ambayo itakuwa ni namba 666. Tutakuja kufanya uchambuzi juu ya huyu mpinga Kristo, atakuwaje? Atakuwa nani? Atatokea wapi? Atakuwa raia wa wapi? Ni muhimu kupata hilo darasa, si ndio? Ehe. Yaani ili upate uelewa mzuri. Tutakuja kufanya hilo darasa kadri tunavyoendelea. Leo nataka kukupa picha jinsi dhiki kuu itakavyoendeshwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Namba 660 na ngapi? Na sita. Na awaye yoyote asiye na chapa hiyo asiweze kuuza wala kununua. Kumeanza mazoezi Marekani, na nafikiri na nyinyi mnafahamu, yameanza tangu wakati wa Barack Obama. Watu wanawekewa chipu hapo. Wangapi mmesikia hiyo? Ukifika tu hivi kwenye mlango wako, kwa mfano, mlango unafunguka, vitu vyako vyote vinafanya kazi. Kwa sababu ya nini?
Ya chip. Kwa hiyo kama hawaweki kwenye paji la uso hiyo chip, wanaweka kwenye kitanga, kwenye mkono wako hapa. Kwa hiyo unafanya tu hivi chip. Sasa huyu mpinga Kristo atatumia hiyo teknolojia ya kuweka hapa nini? Namba. Na unajiuliza kwa nini watu wanafanya experiment kwenye paji la uso? Kwa nini wasifanye experiment kwenye sikio? Kwa nini wanaweka hapa? Ni maandalizi ya hilo jambo litafanyika vizuri. Ni paji tu la uso, wakiangalia hivi information zako zote zipo. Dunia hiyo eh? Ama wanaweka hapa taarifa zako zote, ulisoma wapi, vyeti vyako nini. Yaani hamna haja ya kuhangaika. Ndio maana mnaona siku hizi wanajaribu kuunganisha vitu. Siku hizi ukikopa simu kwenye duka la simu, ukienda kukopa mkopo CRDB wanakuona. Wanaona umekopa simu machimbo. Na hakuna mtu anawaambia. Kuna mshirika wangu mmoja alikopa simu, alafu akataka kwenda kuchukua pikipiki ya mkopo. Alikuwa anajua hawajuani. Alipofika huko wakamwambia unaitwa nani? Akasema tupe namba yako ya NIDA. Akatoa. Wakamwambia tunakuona hapa umekopa simu na bado hujamaliza rejesho. Wewe si fulani bini fulani? Ndio. Na yeye anashangaa. Umeelewa sijui? Umeona mambo hayo? Haya ni maandalizi sasa ya mpinga Kristo atakapoweza kuitumia teknolojia kuwadhibiti watu. Ndio maana unasikia watu hawataweza kuuza wala kununua bila kuwa na hiyo namba. Dunia imeenda mbali. Siku za mwisho ni siku za nini? Za hatari. Maarifa yatafanya nini? Na haya yote ni maandalizi ya kumsaidia mpinga Kristo aweze kutawala dunia. Hii dunia itakuwa kama kijiji. Kwa mfano, kwa sasa hivi unajua ile neno globalization, utandawazi. Utandawazi unaondoa mipaka na kufanya dunia kama nini? Kijiji. Ndio maana maandiko yanasemaje katika Ufunuo 13 mstari wa 5 hadi wa 7? Ufunuo 13 mstari wa 5 hadi wa 7, nataka ukopi. Alafu pia tutasoma na mstari wa 16 hadi 17 kuhusu huyo mpinga Kristo. Ufunuo 13 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema maneno haya. Natumai umefika. Mungu atatusaidia. Nafikiri wiki ijayo itabidi tuongeze mwanga kwenye hili kanisa wa taa ili watu waweze kusoma vizuri. Amen. Mstari wa 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 40 na mingapi? Na miwili. Miezi 42 maana yake unaambiwa ni miaka 3 na miezi 6. Haya, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na na taifa. Umeona huyo mpinga Kristo eh? Atapewa uwezo juu ya nini? Umeona maandiko hayo? Kila nini? Kila kabila, kila jamaa na lugha na taifa. Mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kuwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nini? Vya nyuso zao. Tena kwamba mtu yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la nani? Jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake. Mstari wa 18 unasema, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya nini? Ya kibinadamu. Na hesabu yake ni ngapi? Kwa nguvu zaidi, 666. Maandiko yanabainisha kuwa kila atakayepokea chapa ya jina lake, yani hiyo namba 666, au kuisujudia sanamu yake, atakuwa ametenda dhambi isiyosameheka milele, na hivyo kulazimika kutazamia mateso ya milele, jehanamu ya moto. Watu watakaopata hiyo namba, watu watakaosujudia hiyo sanamu, watakuwa wametenda dhambi isiyosameheka. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Ufunuo 14:9 hadi 12, maandiko anasema hivi: na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudiao huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Ukali, uzito na ukubwa wa dhiki hii umetabiliwa kuwa umefupishwa muda wake kwa ajili ya wateule Kwa kuwa kama sivyo hata wao hawataweza kustahimili, ila wangepotea pamoja na umati mkubwa wa ulimwengu watakaopotea kipindi hicho. Nafikiri tulisoma Mathayo 24 mstari wa 21 hadi 22. Umuhimu wa kipindi hiki kinabii umepelekea walimu wa unabii kujadili kwa kina kama kanisa litapita dhiki kuu au halitapita dhiki kuu. Lakini majawabu ni kwamba kanisa halitapita dhiki kuu. Tuseme wote, kanisa halitapita dhiki kuu au halitapita kwenye dhiki kuu. Kwa nguvu zaidi, ikiwezekana nataka nitoe ufafanuzi fulani muhimu kwa dakika chache, nitakimbia labda. Nilikuwa nataka kutoa ufafanuzi muhimu sana kwenye ile sentensi yetu ya wale wanaoamini kanisa litapita kwenye dhiki kuu, ile sababu yao ya kwanza mnaikumbuka? Kwamba tunaona watakatifu wanateswa, si ndio? Nitaka nitoe ufafanuzi kama kwa dakika chache kama nitaweza. Kwa hiyo najaribu kujibu hizo hoja tukianzia na zile za mwanzo kabisa. Hoja kwamba watakatifu wanaoonekana kuwepo katika kipindi cha dhiki kuu kama inavyoonekana kwenye maandiko, kwa mfano Mathayo 24 tuliisoma, Daniel sura ya 7 na Ufunuo sura ya 13. Nitarudia sentensi hizo. Hoja kwamba watakatifu wanaoonekana kuwemo katika kipindi cha dhiki kuu kama inavyooneshwa na maandiko matakatifu, Mathayo 24, Daniel sura ya 7, Ufunuo sura ya 13 ni moja ya jambo linalochanganya wengi. Tena ugumu zaidi ama ugumu unazidi kuwepo kwa baadhi ya watu kwenye hili kwa sababu ya ile dhana potofu kuwa kanisa ama kuwa katika kipindi hiki cha dhiki hakutakuwapo na kuhubiri Injili. Mmewahi kusikia kwamba katika kipindi cha dhiki kuu hakutakuwa na Injili? Mmewahi kusikia watu wakisema hivyo eh? Kwa hiyo hiyo inachanganya zaidi. Wanasema wakati wa dhiki kuu kutakuwa hakuna Injili. Jamani, haleluya. Alafu wanaongezea na kusema Na Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka duniani. Kwa hiyo wanaongeza ugumu, kutakuwa hakuna injili, Roho Mtakatifu naye atakuwa amefanya nini? Ameondoka duniani. Basi hapo inachanganya zaidi. Nisikize kwa makini sana, nataka kutegua hiyo mitego. Wako wengi wanaamini kuwa katika kipindi hicho neno la Bwana litakuwa adimu. Hapa lazima nitulie nikupige shule uelewe, ili ukimsikia mtu kwenye mikutano ya injili uko anaongea neno la Mungu unalikataa leo, wakati wa dhiki kuu kutakuwa neno hakuna, wewe unajua huyu mhubiri hajaenda shule. Roho Mtakatifu atakuwa ameondolewa, neema unaikataa leo, wakati wa dhiki kuu neema itakuwa imeondolewa. Mmekusikia maneno hayo? Yaani hapa inabidi nitulie, niwawekee shule nzuri sana muelewe hayo maneno yanaongelewa na watumishi wa Bwana. Neema ya Mungu itakuwa imeondolewa, imeenda wapi? Roho Mtakatifu naye atakuwa akaondoka, ameenda wapi? Neno la Mungu nalo kutakuwa hakuna. Wanaongeza ugumu wa dhiki kuu, sio? Ngoja nikuwekee vizuri. Haleluya. Lakini wanaongeza kitu kingine, wanasema na nafsi za watu zitazimia kwa kiu na njaa ya neno la Bwana. Nyakati ya nini? Dhiki kuu. Wakiwa wanamaanisha kuwa hakutakuwepo na uwezekano wa watu kuokoka kipindi hicho, ndio wanachomaanisha. Wakati wa dhiki kuu wanamaanisha kwamba wakati wa dhiki kuu kutakuwa hakuna injili, hakuna neno la Mungu, hakuna kuokoka. Umeelewa eh? Kitu hicho sio kweli. Katika hali hiyo, wanapokutana na maandiko tuliyoyataja hapo juu, yanaonyesha dhahiri kuwa kutakuwepo watakatifu kwenye dhiki kuu. Umeona tofauti hiyo? Yale maandiko tumeyasoma katika Mathayo 24 mwanzo, tumeona eh? Kutakuwa na watakatifu kwenye dhiki kuu, watakuwepo. Ndio hao watakuwa wanauawa, si ndio? Ndio hao watakuwa wanateswa, si ndio? Sasa kama tunapata watakatifu kwenye dhiki kuu wapo, na mtu anatuambia kipindi cha dhiki kuu Roho Mtakatifu hayupo, neema haipo, neno la Mungu halipo, sasa watu wataokokaje? Hiyo ni hoja ya msingi. Lakini mbona tunawasoma watakatifu wapo? Jamani, haleluya. Wengine huchanganyikiwa zaidi na kudhani kuwa kanisa litapita kwenye dhiki kuu, kwa maana kuwa hao wanaotajwa kama watakatifu katika Mathayo 24 kwa kipindi hicho ni kanisa hili hili la watakatifu. Umeona wanavyochanganyikiwa sasa? Kwa basi kama hao watakatifu wanaotajwa hawa na lazima utafika hapo kama unaamini kwenye dhiki kuu hakuna neno, hakuna injili, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna neema. Si maana yake watu waokolewe, si ndio? Automatically utakuja kama tunawasoma kuna watakatifu wako kwenye dhiki kuu, lazima wawe ni watakatifu ambao kanisa litanyakuliwa kipindi cha pili cha dhiki kuu, ndio hawa tunaowasoma. Na kwa msingi huo kanisa litanyakuliwa kipindi cha pili cha dhiki kuu, kwa sababu kama watu hawaokolewi tena, hawa wanaotajwa wametoka wapi? Sijui kama unapata hiyo idea. Hapa ndo panahitaji shule.
Sasa wewe nisikilize kwa makini. Nataka tuitazame hiyo hoja kwa makini kabisa. Nisikilizeni kwa makini. Naongea sentensi hizi. Ya kwanza. Kwanza, sio kweli kuwa watu hawataokoka kwenye kipindi cha dhiki kuu. Hiyo sio kweli. Kusema wakati wa dhiki kuu watu watakuwa hawajaokoka ama hawaokoki, hiyo sentensi ya namna hiyo sio kweli. Watu watakuendelea kuokoka katika kipindi cha dhiki kuu. Umesikia kwanza sentensi hiyo? Napenda kuirudia tena. Kwanza, sio kweli kuwa watu hawataokoka kwenye kipindi cha dhiki kuu. Kanisa litanyakuliwa kabla ya kudhihirishwa kwa mpinga Kristo. Yaani hapa naenda taratibu na uzuri dunia nzima watanisikia. Kanisa litanyakuliwa kabla ya kudhihirishwa kwa mpinga Kristo. Na wakati dhiki ikiendelea duniani, watu watakuwa wanaokoka. Hivi ndio vitu vya kuweka very clear. Kanisa litanyakuliwa kabla ya kudhihirishwa kwa mpinga Kristo. Na wakati dhiki ikiendelea duniani, watu watakuwa wanaokoka. Na hao, unisikilize vizuri kabisa, na hao ndio watakatifu watakaopata mateso makali na kuuawa na huyo mpinga Kristo. Hiyo sentensi imekukaa, eh? Wakati dhiki ikiendelea duniani, watu watakuwa wanaokoka, na hao wanaookoka ndio watakaopata mateso makali na kuuawa na huyo mpinga Kristo. Hao ndio tunawasoma katika Mathayo 24. Wakati kanisa limeshanyakuliwa halipo. Kuna mtu ameelewa, eh? Mmenielewa vizuri? Hao wanaotajwa katika Mathayo 24 sio kanisa hili lililopo leo. Hili litanyakuliwa kabla ya mpinga Kristo hajaanza shughuli zake. Baada ya hili kanisa kunyakuliwa, waliobaki wataendelea kuokoka, na hao ndio mpinga Kristo atashughulika nao. Ndio wanaotajwa katika Mathayo 24. Sijui mpaka hapo mwanzo umepata hiyo shule. Watakatifu hawa ndio wanaonenwa pia, hawa ndio wanaonenwa pia, nisikilize kwa makini, wakifufuliwa, yaani roho zao zikipokea miili baada ya Yesu kuja duniani na kuimaliza ile vita ya mwisho ya Armageddon kama inavyoonekana kwenye Ufunuo 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Kuna vitu hapa inabidi niviweke vizuri sana ili wahubiri wengi wengi wa ajabu ajabu wasije wakakupoteza. Kwenye fungu hili la maandiko utaona wazi hilo la Ufunuo 20:4 hadi 6 kuwa watakatifu wanaonenwa hapo sio wale wa nyakati zote, yani sisi, ila ni wale wasioipokea ile chapa ya yule mnyama. Mmenielewa? Ni wale wasioipokea ile chapa ya yule mnyama wala kuisujudia sanamu yake, yani wale wa kipindi cha mpinga Kristo ndio wanaotajwa kwenye Ufunuo 20:4 hadi 6 na Mathayo 24. Hii ina maana kuwa wale watakatifu wengine, nataka nimalizie hapo ili nisiende haraka, kwa sababu kuna mambo mengi yanatakiwa ufafanuzi mzuri. Wale watakatifu wengine, historia ya ulimwengu, watakuwa wamefufuliwa katika unyakuo kabla ya dhiki kuu. Ndiyo maana hawaonekani hapa, wanafufuliwa wanapofufuliwa wenzao waliokufa kwenye kipindi cha dhiki. Yaani ile tunaisoma wafu watafufuliwa kwanza na sisi tulio hai, ile inazungumzia unyakuo. Jamani, haleluya. Alafu huu ufufuo wa pili unaotajwa katika maandiko wa watakatifu hawa ni wale waliouawa kipindi cha mpinga nani? Kristo.
Ili kupata mafundisho haya na mengine mengi zaidi, karibu katika channel ya YouTube inayotambulika kama Sir Gilbert TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Pia unaalikwa kufika katika kanisa la TAG NCC Machimbo, Ukonga, Dar es Salaam, kila siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka 12 za jioni, na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8 za mchana.